Video ya mwanamume mmoja kutoka Tanzania akiwa anakula tissue kama chakula imevamia mitandao na kugeuka kicheko cha Afrika Mashariki. Lakini sasa sio video tu, Wakenya pia wameamua kuzungumza na maoni yao yamezua mjadala mkubwa mtandaoni. Leo hapa kwenye Mizuka Media nitakuonyesha kila kipande cha hii story, kuanzia video yenyewe hadi vile Wakenya walivyoipokea na hata redio za Kenya zilivyoichambua. Usiache hata sekunde moja, maana mwisho wa video hii nitakuuliza swali moja la moto litakalowasha mjadala kwenye comment section. Kwanza kabisa tuanze na video yenyewe. Hii ndio video iliyotikisa mitandao, mwanaume huyu akidhani anafurahia mlo wake, kumbe anakula serviettes. Hichi ndicho chanzo cha mjadala mzima, watu wakashindwa kuamini macho yao. Sasa ngoja tuone Wakenya walivyoipokea. Mkenya huyu anasema Watanzania wanapaswa kumruhusu aongee Kiingereza kwa sababu wao ndio walimu wa mambo haya. Anajaribu kuleta umoja kati ya Tanzania na Kenya akisema hatuna ushindani na uhasama kiasi hicho mpaka tusiulizane mambo. Ila swali lake moja liliwasha moto alipouliza, mwalimu ambaye ni Kenya alikosea wapi?
Watanzania mtaniruhusu niongee Kiingereza kwa sababu Kiswahili changu sio kizuri mie. I mean, Tanzanians, we have always taught you these things. Where did your teachers go wrong? We've done everything we can. How comes we are reaching a level where Tanzanians, you are eating serviette for a living? Oh, sorry, not for a living, for a confusion, just because of slight knowledge. Tuulizeni basi, tutawaambia. Hatujakosana hivyo. Hatujakosana hivyo, tutawaambia bado serviette ya nini. Tumekuwa tukiwafunza all these years. Tena msiogope tu, sisi ni marafiki zenyu. Hey!
Sasa huyu mwingine hakuvumilia kabisa. Yeye amesema Watanzania wanawaaibisha majirani zao wa Kenya kwa kukula serviettes badala ya mandazi. Wacha mchezo. Hii imezua maoni mseto mtandaoni, wengine wakicheka, wengine wakihisi kuna kudhalilishana.
Watanzania na hii mambo yenyu ya kukula serviette badala ya kula mandazi mtaiacha. Mmetuaibisha ya kutosha. Mmetuaibisha. Hii stima shida ni nini? Okay, Watanzania hii shida manze mmejaribu kuificha lakini tumeipata. Mmejaribu kuficha hii lakini tumeiona. Manze huyu mzae anakula serviette badala ya kukula nini? Badala ya kukula mandazi. Alafu mnakuja mnashindana na Wakenya. Watoto wa mama wa kambo, watoto wa single mother. Hii ni nini? Hii ni gani? Tutawafunza mpaka lini? Mnatuaibisha majirani. Majirani mnatuaibisha, mnatuaibisha. Ai. Hey.
God have mercy.
Stima. Majirani mnatuaibisha manze. Hata kama stima itapotea, majirani mtatuaibisha. Hii content itaimake hata stima ipotee.
Halafu kijana huyu wa Kenya aliamua kuwasimulia waliokosa story kwa njia yake pekee. Wengine wanachukua hichi kama kichekesho, wengine kama funzo, lakini hapa ndipo mjadala unazidi kupanuka zaidi.
We bwana, siwezi lipa pesa yangu hoteli alafu mlete vitu tena irudi. Now listen to this guys, eh? Kuna Mtanzania bana, mwanaume anakaa mtu wa 40 and above aged, eh? Ameingia hoteli bana, ameletewa food na serviette. Yeye bana ameona serviette is part of the meal. Si ni mimi ninalipa, ni nyinyi mtalipa ama ni mimi? Okay, ni wewe. Mniache nifanye kitu nataka. Bana, amedishi serviette. Amekula serviette, serviette imekuliwa before meal, okay? Now, Tanzania, you are brothers and sisters. Sawa sawa, hatuna ubaya lakini serviette. Really?
Lakini hata radio za Kenya hazikubaki nyuma. Mtangazaji mmoja maarufu anayeitwa Bilimia alisema alisikia Watanzania wakipanga kuficha hii video ili Wakenya wasijue, lakini sasa imewafikia, na hapa ndipo ukuta umevunjika, stori imevuka mpaka ikawa gumzo la kitaifa.
Kuna mzazi wa Mtanzania mmoja ana trendi na niliona akisema kwamba jameni, hii tufiche majirani wasione. Lakini sisi kama majirani imeshatufikia ndugu yangu, na ikitufikia lazima tuseme. Kuna jamaa amekaa akaona mzazi wake ana trend. Hey! Akasema huyu si baba huyu. Huyu si baba. Inakuwaje? So bwana, this guy alifika kwenye sherehe, ilikuwa ni harusi. Amevaa suti yake nzuri ile ya kungarangara fresh, akakaa pale. So chakula kimeletwa, snacks zimeletwa. Alafu kukekwa tissue ya kushikia zile snacks. Guess what?
Huyu jamaa akachukua tissue akaanza kula tissue, thinking it was placed there ya kuliwa, kumbe ni kitu imeplesiwa pale ya kuhakikisha kwamba unashika nayo zile snacks. Kulikuwa na sambusa pale, kulikuwa na vipande vya kuku, kulikuwa na mayai. So ilikuwa ni tissue ya kuchukua kushika. Na tafadhali wa Tanzania, haitwi tissue, inaitwa serviette. Ni serviette ama ni serviette? Sasa mimi nafundisha watu pia, alafu pia kipronunciation. OAG inaitwaje hii? Ni serviette ama serviette? Sasa ukienda Tanzania ukiomba serviette hautapewa. Yaani utazunguka sema hiyo hatuna, hatuuzi hapa. Lakini ukikuwa unataka serviette Tanzania, sema unataka tissue utaletewa. Sasa kama serviette wanaita tissue, yes, sijui itakuwaje. Sasa huyu Mtanzania mtizame uona akila tissue akidhani kwamba ni part of the food. Imagine. Imagine. Jameni, tufundisheni wazazi wetu kwamba hivi vitu vingine bwana ni vya kutumia wala sio vya kula. Utaona mzazi wako ana trend ushangae. Wazazi wetu sasa hivi inafaa tuwe ni watu ambao tumeenlighten. Unajua wakati mwingine wewe ushakuja mjini, umeshaelewa mambo, lakini mzazi wako haumfundishi. Unajua inabidi tufundishe wazazi wetu, otherwise tutapata aibu.
Ila hawa wengine walienda mbali zaidi, wakawa wanamuigiza yule mzee jinsi alivyokuwa anakula serviettes. Kwa kweli hii video imeonyesha jinsi mitandao inavyoweza kubadilisha kitu cha kawaida kuwa mjadala mkubwa. Swali ni moja tu kwako mtazamaji wangu. Je, unadhani huyu jamaa wa Tanzania alikosea kweli au ulikuwa utani wa kupangwa? Na je, Wakenya wamezidisha mambo kwa jinsi walivyopokea jambo hili? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.